Bismillahi rahmani rahim. Wanasema min alhurmani an taquma min an-nawmi fi as-sabahi min ajli rizqika wala taquma li salati al-fajr min ajli raziqika. As-salatu khairu min an-nawm. Na maana maneno haya min alhurman, katika kule kunyimwa khairat nyingi, kunyimwa matunda ya peponi, kunyimwa radhi za Mwenyezi Mungu, kunyimwa kheri za dunia na akhera, kunyimwa starehe na utulivu wa moyo na ucha Mungu na takwa, kunyimwa kukubwa, kunyimwa huku min alhurman an taquma min an-nawm, ya kwamba unaamka usingizini wewe fi sabahi, asubuhi, tena min ajli rizqika, unakimbilia mbio kutafuta riziki yako, ufike kazini kabla wakati haujafika, upate kusifiwa kwamba hodari anakuja in time kazini, hachelewi kabisa. Naam, kwa hivyo azidishiwe mshahara, azidishiwe cheo, unapata sifa nzuri nzuri na shahada nzuri nzuri kwamba huyu mfanyakazi mzuri, mtiifu kwa ajili ya riziki yake. Basi min alhirman an taquma min an-nawm fi sabah min ajli rizqika, unaamka asubuhi na jitihada yote unayochukua kwa ajili ya kutengeneza andazi lako, mshahara wako, lakini wala taquma li salati al-fajr, wala huinuki kwa ajili ya kusali alfajiri min ajli raziqika, kwa ajili ya yule anayekuruzuku mwenyewe. Kwa ajili ya riziki unafanya mbio mbio na haraka, unakimbilia kwenye riziki, lakini yule anayekuumba riziki wala huamki kwa ajili ya kutekeleza anachokuamrisha. Huku ndiko kunyimwa kukubwa, huku ndipo alhurman, kunyimwa, kwa sababu unakosa mengi ya kheri. Naam, hapana kitu kama kutekeleza maamrisho ya Allah. Kwani unapoambiwa as-salatu khairu minan nawm, manake sala ni bora kuliko usingizi. Kwa hivyo kwa yule mwenye kulala wakati wa sala, wakati wa ibada, basi amekosa khairati nyingi sana. Kachukua hiyo kheri ya usingizi, lakini kheri hasa ya sala ambayo ilikuwa inuke kwenye usingizi, aende zake katawadhe, akakimbie kusali, hiyo kheri kubwa ndo alioikosa, na kuna hatari kubwa, maana kukosa kusali ukawa unapuuza zikawa sala zako zinakupita. Ndo wale wanaoambiwa failu lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Sio kama hawasali, wanasali, lakini baada ya kupita wakati wanasali kwa kuripua ripua tu, wanasali kwa sala ya upungufu kabisa na nje ya wakati wake. Hapa wanaambiwa ole wao. Almusallina ndio wanasali, lakini alladhina hum an salatihim sahun. Kwa hivyo usiwe katika miongoni wa watu walionyimwa kheri za dunia na akhera.